Najua kwamba siku hii ya leo tunaenda kusimika huduma mbalimbali, lakini kwa kifupi, kwa sababu ni maneno tunayoyafahamu na hii siyo semina, sitasema sana katika hayo, lakini tuangalie kiini cha ujumbe huu kwamba Mungu aliweka huduma kwa ajili ya huduma ya kanisa. Waefeso sura ya 4 mstari kuanzia 11 mpaka 16, maneno ya Mungu yanasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Mungu wa mbinguni aliweka huduma mbalimbali, hapa zimetajwa hizo tano, lakini ziko na huduma zingine kanisani katika mwili wa Kristo kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Wakati mwingine tunaweza tukawa na mtazamo tofauti, labda huduma ikawa kama vyeo au nafasi fulani, na huduma nyingine inaonekana kuwa ni kubwa kuliko huduma nyingine. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa akiongea na kanisa la Waefeso, hata kama imetajwa moja ikitangulia na nyingine ikifuata, mtiririko huo hauna maana kwamba iliyoanza kutajwa ndiyo kubwa na aliyoishia kuitaja ndiyo ndogo. Zote ni huduma, zina uzito ule ule katika kanisa kwa kadri ya mapenzi ya Mungu, kwa lengo hilo na kusudi hilo kwamba watakatifu waweze kukamilishwa, huduma iweze kutendeka, mwili wa Kristo ujengwe, na sisi sote tuufikie umoja wa imani. Haleluya! Inamaanisha kwamba kama huduma moja haitafanya kazi ipasavyo, kusudi lile ambalo limeelezwa na mtumishi wa Mungu halitaweza kufikiwa. Ndiyo maana nimeanza kusema kwamba kila huduma ni muhimu, haipo huduma iliyo kubwa kuliko nyingine. Lakini muwe na tahadhari. Ikitokea mnaanza kuwaharibu kondoo wa malisho ya Bwana, ikitokea mkaanza kuwatawanya kondoo wa Bwana, ole inawahusu, hamtaikwepa. Na mkumbuke kwamba katika hawa mnaopewa kuwaongoza walilipiwa gharama ya mateso na kifo pale msalabani, hata damu kumwagika. Hayuko mwanadamu aliyemwaga damu yake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu mwenyewe ndiye aliyemwaga damu kwa ajili ya kondoo. Ana uchungu na kondoo. Kwa hiyo kama yupo ambaye amempa dhamana ya kumtunzia kondoo wake, akaanza kuwaharibu, akaanza kuwatawanya badala ya kuwakusanya, ole inamhusu. Watumishi mnaosimikwa, hakikisheni mnaiepuka ole hii. Ni vema ninyi viongozi mnaosimikwa mtambue moyo wa Mungu kuhusu kundi. Mtambue kwamba kama nilivyosema, hawa kondoo ni mali ya Mungu. Katika ile Zaburi ya 100 mstari wa kwanza, mstari wa 3, Zaburi ya 100 mstari wa 3, Biblia inasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kwa hiyo tuelewe moyo wa Mungu juu ya kondoo. Hao ni watu wake. Hata kama siku hii ya leo Mchungaji Mandalu utakabidhiwa watu wa Ipuli, kanisa la mahali la Ipuli, Mchungaji Mtema utakabidhiwa watu wa Ipuli, kumbukeni sio watu wenu. Ninyi mmepewa dhamana tu. Na wachungaji wengine katika makanisa mtakapokuwa mnachunga au mnakochunga, wazee wa kanisa sehemu ambako mnasimamia, wainjilisti na mashemasi, kumbukeni kwamba hao mnaowaongoza sio mali yenu. Ingekuwa ni mali yetu au mali yangu, ningewafanya chochote ninachotaka, maana ni mali yangu. Lakini hawa ni mali ya Mungu. Ni muhimu sana tuuelewe moyo wa Mungu kwa hao. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ile ya 5 mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya 5 mstari wa 17, maandiko yanasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Sisi tunaoenda kuongozwa, hawa watumishi watakuwa wanataabika kwa ajili yetu. Si rahisi ukajua ni kwa jinsi gani wanataabika. Inawezekana Mchungaji Mandalu, kwa kusimikwa kwako leo kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali, masaa yako ya kulala yatapungua. Inawezekana milo yako ikapungua, na masaa ya kulala na idadi ya milo itapungua. Kwa sababu gani? Ni katika kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya kondoo. Inawezekana ni katika kumlilia Mungu juu yako wewe kondoo. Wakati wewe unalala usingizi, kiongozi wako halali, anamlilia Mungu kwa ajili yako, maendeleo yako, mafanikio yako na ustawi wako kiroho na kimaisha. Sasa hawa kama wanataabika hivyo kwa ajili yako, maandiko matakatifu yanasema wanastahili kuheshimiwa maradufu. Wapeni heshima viongozi wenu. Watu wa Mungu, tuna itikadi moja nzuri sana kwamba wote ni wapendwa sisi, hatuwezi tukakataa hilo. Lakini wale wanaojitaabisha kwa ajili yetu ni wapendwa ndio, lakini wanastahili heshima maradufu, maana wanataabika kwa ajili yetu, wanakesha kwa ajili yetu, na ni maagizo ya neno la Mungu. Waheshimuni viongozi wenu, mwatii viongozi wenu, watunzeni viongozi wenu. Na mkumbuke pia, pamoja na kwamba wao ni viongozi, bado ni wanadamu kama sisi kondoo. Wanafika wakati wa kuchoka, wanafika wakati wa kukata tamaa, wanafika mahali wanahitaji hata neno la kutiwa moyo na kufarijiwa. Wasaidieni pia. Ni viongozi, si kwamba wao hawahitaji. Wanakutana na mahitaji kama hayo niliyoyataja na mengine zaidi. Kwa hiyo msiwatenge, msiwe mbali nao, kaona kwamba wao labda ni mashujaa sana wa kiroho, ndio maana wamefikishwa Katika ngazi hizo wana mahitaji kama ya kwenu, maana nao ni binadamu. Wasaidieni, watunzeni kwa kila hali, ili hata wanapowaongoza na kuwatumikia wasiwe watu wa kujuta kwamba tunawatumikia, tunawahudumia, lakini wanakuwa ni sababu ya mateso kwetu. Watunzeni, mwajali, mwaheshimu, ili hata wanapowatumikia, hata wanapokesha, wanafanya kwa furaha, wakijua kwamba hawa tunaowatumikia wanatutambua, wanatambua kazi tuliyo nayo, na hivyo watakwenda katika utumishi wao kwa moyo mweupe. Amen.